Mwana HAS_BILLION, sijui unaisikiliza hii video lini, tarehe ngapi, lakini pia unaisikiliza kutokea wapi na unaisikiliza ukiwa na nani. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na kile ambacho nimekipokea, naomba nikwambie tu ya kwamba it is Harmonize again. Leo ikiwa ni kwa mara ya kwanza Harmonize anaenda kuiandika historia ya kuweza kutimiza ndoto zake za miaka mingi sana ambazo alikuwa anazo, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize amefanikisha kuweza kukutana na Awilo Longomba. Tunapolitaja jina la Awilo Longomba, basi huwa ni majina ambayo wana HAS_BILLION asilimia najua 70 ya wote ambao watakutana na hii video watakuwa wanamfahamu ama walishawahi kulisikia hilo jina ama walishakuwa sehemu ya watu ambao walishawahi kuwa mashabiki wao, na kwa bahati nzuri Awilo hazeheki, yani hazeheki. Na hapo ndipo ambapo nakuwa nashangaa zaidi, kwa sababu Harmonize amekutana naye kwa mara ya kwanza. Nikaenda nyuma kutazama video zake za kipindi kile, nikagundua kwamba ni sehemu ya watu ambao hawazeeki. Na kutaka kuamini kwamba Awilo ni sehemu ya watu ambao hawazeeki, nimetazama mpaka video ambayo alitoa miaka 13 iliyopita, na ni video ambayo iliweza kutazamwa na watu wengi. Najua pia mwana HAS_BILLION ni sehemu ya watu ambao waliweza kuisikiliza, na kama ukupata labda nafasi ya kuweza kuisikiliza, basi unaweza kuwa ni sehemu ya watu ambao pia wanaweza wakasimama wakashuhudia. Hebu niambie, hii sauti unaijua?
Le propriétaire de tous les dossiers.
Sauti fulani hivi ya miaka mingi ambayo imepita.
Avec la participation.
Yes, ni moja kati ya sauti pia ambazo unajua mwana HAS_BILLION huenda ulipata nafasi ya kuisikiliza enzi hizo ukiwa bado ni mdogo, ama ni kijana kama ni mtu mzima kwa sasa hivi, ama ni mtoto kabisa kama ndo kwanza ujana umeuanza. Ni moja kati ya wasanii wa zamani, lakini muonekano wake wa kipindi kile na muonekano ambao tunao sasa hivi ni muonekano ule ule ambao ninauona kwenye hizi picha ambazo nazitazama. Nikwambie jambo moja tu kwamba Harmonize amefanikisha ndoto ya kukutana na Awilo na amempeleka studio, yani studio ya nyumbani kwake, ofisini kwake, KONDE_GANG HQ. Amepata nafasi ya kuweza kufika pale. Kama ambavyo pia unaweza kuwa unaitazama hii picha ambayo unaitazama, picha ya kwanza utamwona Harmonize akiwa amesimama, ameushika mkono wa Awilo, Awilo akiwa amekaa kwenye coach, then wananongonezana wakati furaha na kicheko ndo kitu ambacho kimetawala baina yao. So ni moja kati ya moment ambazo wao wameshare, wao wameweza kuwa nazo, na ni moja kati ya moment pia ambazo najua mwana HAS_BILLION una uwezo wa kutazama kwenye hii video ukakutana na hiyo picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa kama amesimama, ameushikilia mkono wa kulia wa Awilo, halafu Awilo amekaa, then wanaangaliana, wanatabasamu na kucheka. Moja kati ya moment ambazo Harmonize kwa mara ya kwanza amepata nafasi ya kuweza kukutana naye. Lakini pia kuna picha nyingine ambayo unaweza kuwa unaiona mwana HAS_BILLION hapo. Picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anasalimiana na Awilo, lakini wakati wanasalimiana ni mara baada ya kurekodi audio. Na ukitazama vizuri pia kwenye hiyo picha, kwenye hizi picha nyingi ambazo zinapita, utamwona Awilo akiwa amevalia mic. Then mara baada ya kuweza kuvalia mic, inaonekana alikuwa anaingiza vocal, anaingiza sauti. Na ni moja kati ya picha pia ambazo zimetupa picha kwamba Harmonize amefanya vizuri sana kuweza kukutana na Awilo, kwa sababu Awilo anaenda kutimiza ndoto ambazo Harmonize aliwahi kuwa nazo back in the days. Lakini pia kuna picha ya tatu mwana HAS_BILLION ambayo inamuonesha Harmonize akiwa amekaa kwenye kiti chenye matairi, kiti cha kuzunguka, vile viti vya maofisini. Ndiyo picha ambayo naizungumzia sasa hivi, ikimuonesha Harmonize akiwa anapiga story kidogo na Awilo, anashare baadhi ya mambo ambayo labda HAS_BILLION ningetamani pia kuyasikia na mimi, lakini ni ngumu. Lakini all in all ni kwamba wanashare moment ambazo najua mwana HAS_BILLION pia ambaye amepata nafasi ya kuweza kuona hapa, basi una uwezo wa kusimama na kusema yeah, na mimi nimeiona HAS_BILLION. Ni moja kati ya moment nzuri sana ambazo nimeziona, na ni moja kati ya picha pia ambayo inaonekana kwenye hii video ambayo unaitazama wakati Harmonize anatimiza ndoto. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kwenye hii picha. Lakini pia kuna picha ambayo inaonekana Harmonize anavuta sana.
Moja kati ya moment ambazo naweza nikasema pia amevuta kwa furaha, kwa sababu anaonekana akiwa ana moshi mwingi sana mdomoni, na tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi ni balozi wa sigara. Kwa hiyo kama ni balozi wa sigara, basi sometimes inaweza ikawa ni sahihi kwake kuvuta, kwa sababu anatangaza. Kuna wanahasbion ambao wanavuta sigara pia najua, wale ambao pia wanafurahishwa kuona na moment kama hizi zikiwa zinajitokeza kwenye maisha yao. So naye pia akiwa anaendelea kufanya promotion kama kawaida, ni moja kati ya moment ambazo pia amezipata akiwa na Awilo, na anaenjoy kuwa kwenye hizi moment ambazo anazo for this time around. Mwana HAS_BILLION. Sasa moja kati ya session ambayo nimeipenda zaidi ni session ambayo inamuonesha Harmonize akiwa amesimama, session ambayo inamuonesha Awilo akiwa amesimama, alafu session ambayo inawaonesha wakiwa wamesimama wote, na katikati kwa pembezoni kidogo inaonekana mic ambayo walikuwa wanaingiza voice. Kwa wale ambao mmetazama hizi video, hii video nzima na picha zote, kuna hiyo moment ambayo mtaiona tu ambapo Harmonize amesimama, Awilo amesimama, then wanakuwa na maongezi kidogo ya kikubwa, halafu katikati kuna mic. So wakubwa wanapiga story mara baada ya kazi. Lakini pia kuna wengine mara wanaweza kusema kwamba labda wakubwa wanapiga story mara baada ya maandalizi ya jambo fulani ambalo linaenda kufanyiwa story ama linaenda kuingiziwa voice. Ni baadhi ya moment ambazo zipo hapa kwenye hii video ambayo unaitazama na kwenye hizi picha ambazo unazitazama. Lakini pia kuna video ama picha ambayo inamuonesha straight namna ambavyo Awilo alikuwa anaingiza sauti. Sasa hapa ndio utaweza kuamini ya kwamba walikuwa kwenye session ya kurekodi, na kwenye hii session ya kurekodi wamefanya walichokifanya, na mara baada ya kukamilisha session ya kurekodi then maisha mengine yakawa yameanza. Harmonize kuna picha fulani hivi ambayo inamuonesha kama vile anataka kupaa hivi, amekaa kwenye kiti lakini kama anataka kunyenyuka kwa sababu ya furaha pia. Moja kati ya moment ambazo zinaonekana kwenye hii picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na Awilo wakiwa wana share moments, na ni moja kati ya moments nzuri sana ambazo mwana HAS_BILLION inabidi uzifahamu. Lakini kwa wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kuziona na uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 wana uwezo wa kuelezea his moment namna ambavyo wanaweza wakawa wako wanazipitia. Ni moja kati ya moment nzuri sana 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 sana. Najua kila mwana HAS_BILLION ambaye ameiona basi ameweza kutambua. Picha zingine zilizobaki ni picha ambazo ni picha zinaonesha conversation zilivyokuwa na namna ambavyo maisha yalikuwa ndani ya studio pale KONDE_GANG. Lakini kikubwa zaidi, kwa mara ya kwanza mwana HAS_BILLION Harmonize anaenda kufanya kolabo na mwanamuziki mkubwa kwa kila kitu kwa upande wake, mkubwa kiumri, mkubwa kwa fame, mkubwa kwa legendary, mkubwa kwa experience, mkubwa kwa uzazi, yani ana watoto wengi kuliko yeye, yani ni mkubwa kwa kila sehemu. And this collabo, I don't know what to say, lakini mwana HAS_BILLION unajua kwamba you can say something is gonna be lit.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,